Mimi baba yangu ni Mngoni, mama yangu mimi Mnyamwezi. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo utajua mimi ni kabila gani sasa, chagua mwenyewe. Umeona?
Mngoni, mama Mnyamwezi.
Ehe, sasa mimi nimezaliwa Tabora. Umeona? Kwa sababu babangu alianzia kazi Tabora, ndo akampatia mamangu Tabora pale. Kwa hiyo mimi nikazaliwa pale. Tumezunguka zunguka mikoa mikoa mingi pia na Kigoma pia tumeishi sana. Kigoma tumeishi sana mno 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 sana. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi, umeona, wenye kabila yao ya Waha, umeona. Tumeishi na jamii, nimeishi na jamii ya Kiha, umeona. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wengine wanaamini mimi ni Muha, lakini kiasili mimi sio Muha. Lakini Kigoma nimekaa. Kwa hiyo wale ni watani zangu pia. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana tunavyokaa nao, tunapiga story. Yaani ni watu wazuri sana tu Kigoma. Umeona? Nikajikuta napenda sana kile kitu na mimi nikaona nifanye ni kama na mimi nawaenzi. Alafu nawatania sana humo humo. Sijajua kwa sababu unajua kazi za sanaa bwana. Sanaa inakucontrol. Kwa mfano sisi sanaa zetu za kuigiza. Ukiwa mtoto utaigiza kama mtoto, ukiwa mtu mzima utaigiza kama mtu mzima, ukizeeka, ukiwa babu utaigiza kama babu. Kwa hiyo bado mchongo bado ninao sana hapo. Umeona?
Yaani bado shughuli inaendelea.
Na change nyakati tu.
Kwa hiyo ukizeeka tena unakuwa
Nitakuwa naigiza kama babu K au mzee K au nini hivyo, ni kulingana na situation ambayo itakavyokuwa, kama Mungu akiendelea kutuweka hai. Lakini pia
Kwa nini ulichagua kuwa comedian na si
kuchagua bwana, unajua bwana, ukiwa na kipaji fulani wewe mwenyewe unashangaa tu umefikia katika hilo eneo bila kujua umefikaje. Yani ushajua, unaweza ukachagua bwana, mimi ukiwa bado uko kwenye engo fulani unaweza kusema mimi bana nataka niwe labda fundi. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeamua kuwa fundi.
yeah.
Umeona? Nimeamua kuwa fundi na nilianza kabisa kufanya kazi za ufundi. Umeona bwana?
Ufundi gani huo?
Fundi umeme.
Fundi umeme. Unapanda juu ya dari.
Napenda mwanangu hatari sana, mimi ni fundi umeme mzuri sana. Na
Kwa nyumbani pale wiring nini unafunga mwenyewe?
awali mimi wakati nimekuja Mwanza, nyumba yangu ya kwanza kukaa Mwanza, nilipiga wiring mwenyewe.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikagonga wiring na mtu mwingine mgongea wiring ni ndugu yangu mmoja, na nikapiga wiring. Bado niko kwenye fani hii, lakini baadaye nikaona sasa inakuwa kama inanibana kidogo kale kasika, yani ule ukubwa wa sanaa unavyokuwa ikawa inashindikana, umeona?
Eh. Eh. Unapanda juu ya madari tena ukaona.
Yes, nikaona tu, lakini mimi ni fundi umeme, nimeenda shuleni, nimesoma umeme, umeona? Fanya kazi mitaani, nimefanya temporary pale TANESCO, umeona? Baadaye ndo nikajikuta na kuja huku kwenye comedian. Na nilikuja kwa sababu gani? Na nilikuja kwa sababu kitu ambacho nategemea mara ya kwanza kwenye